Hebu turudi kwanza hapo Ishara.
Ndio.
Yaani ukiwa tu unawaza ni Sunday of Revolution, Jumapili ya mapinduzi, unaona nini Mungu anakwenda kukifanya?
Yeah. Yeah. Alichokiota mfuasi wa Gideon, Gideon aliota mkate umeshuka, ambao tunaamini mkate ni neno la Mungu. Biblia inasema ikaanguka kwenye kambi la Wamidiani, ikapindua vitu vyao. Na ilivyopindua, yule jamaa alivyoamka akiwa anamhadisia mwenzie ndoto, akaamini ya kwamba, akasema, aise, kwa kuwa nimeona hivi, Mungu ameshatupa ushindi.
Okay.
Kwa tunaamini siku ya leo kuna neno, kuna mkate ambao Mungu ameushusha ndani ya mtumishi wake ambao unakwenda kupindua vitu. Na ndio kwa maana ukimwangalia Gideon anapokwenda kupambana hii vita, kuna uliposema ukombozi wa fikra, ndio nikawa nimekumbuka, Roho Mtakatifu akawa amenikumbusha hili. Gideon hajapambana hii vita kimwili, amehamishia hii vita rohoni, na kila alichokichukua kilikuwa ni very prophetical. Alichukua mienge, alichukua mtungi mtupu, akawaambia watu wachukue tarumbeta, ambayo tulikuwa tunazungumzia swala la kuimba. Akawaambia tutakapokuwa tunapiga kinubi, tukipiga tarumbeta, mnakamata ile mitungi mnapiga chini, ambayo mtungi mtupu. Biblia inatutambua wanadamu kama mitungi ambayo imejawa na maji, maji ambayo ni Roho Mtakatifu. Kama hawa watu hawana tena maji ndani yao, it means ni mitungi mitupu. Mungu ameondoa ule uhuru kwao ambao ni maadui zetu. Kwa sisi tutakapokuwa tunapiga chini, na hawa watu wanafanya nini? Wanatawanyika. Kwa hiyo alianza kupambana hii vita kiroho, alafu akaenda. Kilichokombolewa ni fikra za Gideon kuelewa kwamba hii vita tutakiwa tuenda kwa Wamidiani tu tukapambane nao, lakini tunatakiwa tudili nayo in the spirit prophetically, alafu tuje.
Transforming lives.
Roc TV, transforming lives.